Yes, hivi ni vitu vichache ambavyo nitakupa kuelekea mechi ya Manchester City na Liverpool. Vitu vichache tunaweza ka note down kabla hujaweka mkeka wako na kabla hujataka kutabiri sana. E bwana, iko hivi, katika mechi za Liverpool na Man City ambazo wamekutana za hivi karibuni, Liverpool alishinda mechi mbili mfululizo, 2-0, 2-0 kwa zote, na kabla ya hapo kulikuwa na suluhu mbili, na kabla hizo suluhu kulikuwa na 4-0 kwa Manchester City akishinda akiwa nyumbani, na kabla City hajashinda kulikuwa na 1-0 kwa Liverpool. Zilizobaki zote ni nyuma ni draw. Hii ni rekodi ambayo nimetrace kuanzia mwaka 2023 kuja 2025, mechi ya mwisho iliyocheza Liverpool dhidi ya Manchester City. Na pia kitu kingine ukiangalia kwenye wanaoongoza magoli na stats zao, Haaland anaongoza pale kwa goli 13 mpaka sasa hivi akiwa na assist moja. Mohamed Salah anakuja na magoli manne akiwa na assist mbili, Cody Gakpo akiwa na magoli matatu, na pia anayeongoza kwenye statistics mtu mwingine ni kitu kama Gianluigi Donnarumma akiwa na save 13 na clean sheet tatu katika mechi zote ambazo amecheza akiwa na Man City. Utajua jinsi gani hapo unaweka kwa values zako. Lakini kitu kingine ambacho ni cha mwisho, mechi ya Liverpool na Man City hizi zinakuwa ni mechi za kihistoria. Ukiangalia makochi, ukiangalia historia ya timu zote mbili, achana na Liverpool na Manchester United, historia nyingine ni Liverpool na Manchester City. So hata ukitaka kuweka vitu vyako, zingatia historia ya watu hawa wawili. Hata kama Liverpool unamuona ni mbovu, anaweza kafanya maajabu sana leo. Siongei kama ni timu yangu, lakini naongea ikiwa ni data za uhakika. Eh bwana, hizi sio porojo, lakini ni fact halisi za mpira. Uko nami Mpare.